Asante sana mpenzi na mdau tena. Asante sana mpenzi na mdau wa Homeboys Family. Asante sana mpenzi na mdau wote wa White for Real pande za Kariakoo. Hatimaye basi tunasonga mbele na hii hapa ni episode safi kabisa, nasema kwamba episode ya 14 tunasonga mbele. Mashine smart bomba kabisa wanaita Tears of Warriors, machozi ya mashujaa. Hebu tuende sambamba tukazidi kuchambua chambua historia safi kabisa ambayo inazidi kushika vyema sambamba zaidi katika picha mpya kabisa hii hapa ndani ya Homeboys Family. Wanasema ni Kigamboni, Dar es Salaam, mtaa Upendo kwa Madenge. Hapo ndipo tulipo, hapo ndipo tunapopatikana. Hebu tuende sambamba, hii hapa episode safi kabisa ya 14. Ehe, na The Love Voice mitamboni kama dawa kama kawaida. Hii hapa. Naona mshabiki kwa wale wadau wote waendelee kufuatilia movie kwa njia ya WhatsApp. Basi huduma safi kama hizi, cheki DJ Sunil bila kwele yote. Pitia namba zangu za simu ambazo 0654886091. Matangazo kupitia namba hizo pia tunakupromia tangazo lako popote ulipo ndani na nje ya Tanzania. Linaendelea kuhiti vyema. Biashara inazidi kusonga mbele mzee. Ama ni aje? Nikukaribisha kwenye 14 hii hapa, baba la baba, tunazidi kusonga mbele. Ni shida tupu. Tears of Warriors, chozi ya mashujaa. Ndipo pale sasa mzee mzima ambaye master kabisa na agwa na binti anasonga mbele na kuelekea moja kwa moja katika sehemu ambako mama yake anaishi. Watu shia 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 wanamng'onga vibaya kinyama nyama. Ameolewa sijui na wafuasi wa Kijapani. Da, ise ndio ilivyo.
希儿，你回来了，
Aya, mwanangu jamani, mwanangu.
好不好啊？
Kukosa kupigwa mawe ni bahati yako sana.
奶奶，
Lakini haikuwa na jinsi, ni kwa sababu alikuwa amelazimishwa.
你说六子啊，刚出去不大一会儿。
Haya. Akama vipi maisha mwanangu?
在岭上林子里。
Hebu twende ndani kwanza bwana.
哎，希儿，
Shia. Shia mwanangu jamani. Pande pili huku baba la baba. Ni shida nyingine. Hello. Enda sambamba, kuna mtu ambaye anapiga zoezi kinyama nyama, sio mwingine. Mzee mkubwa ambaye anamuita Yosan. Kumbe binti amekuja moja kwa moja mpaka huku kwa ajili ya kuja kumcheki mzee mzima anamuita Yosan, anapiga jaramba vya kutosha. Ala. Kwa sasa na visasi viwili cha babake sambamba na binti.
仙儿，
Anaita Shia. Shia!
我一定要杀了白
Hakika nipo hapo kwa ajili ya kukulinda wewe.
出来！
Na nitahakikisha na kutoka katika mikono wa huyu mpuuzi. Anagongesha panga namna hii. Anaita Shia. Ala.
师哥，
Ashika. Kimbo. Shinkaka. Ala. Yosana ananyanyuka hivi. Ala, haamini.
仙儿，
Shia. Shia. Hello. E bwana we. Wawili wapenda nao amekutana namna hii. Kumbatiana. Shida tupu mzee baba. Kaita Shia. Upo hai kweli wewe? Shia. Asi. Aweze amini kama ni kweli Shia wenyewe. Ala. Aita Shia. Amini eti. Kibo? Nini tena? Eh bwana. Mimi hata sioni kitu chochote pale. Naona skrini yangu imezibuka zibuka ndogo, mani yao meusi meusi. Haya, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kabusu kamoja amazing sana kwa ajili ya kumfariji binti. Watu ambao wapenda nao siku mingi sana hawajaonana. Mengi sana yalifanyika siku kama ya leo jamani, Mungu wangu. Hatimaye amechukua nafasi ya kupumzika katika maeneo haya. Je, baba hata vifungo sijui ni aje haya. Vipi?
哀家
Aza nilikuwa nakuwaza sana.
回地方
Katika maisha yangu nimejikuta nimeishi kwa visasi.
去北平，
Kisasi ambacho natumai siku moja nije nikutoe katika mikono ya wale wapuuzi. Hatimaye leo umekuja hapa.
那里是
Hakika kabisa sina malengo kukuambia kwamba urudi tena katika maeneo yale.
走，师哥，
Akaambia usijali.
是我们能去哪？
Kinachohitajika ni kujua jinsi gani ya kuweza kujilinda sisi pamoja na familia yetu.
又能去哪？
Hapo ndipo tutaweza kuwatoroka wapuuzi hawa, la sivyo tutaweza tukufanye kukurupuka.
到我起来，要人的
Baba yetu, baba yangu pamoja na mama yangu au familia yote itaweza kusambaratika. Hakuna kitu ambacho tutakuwa tumefanya kiema zaidi kwamba tuangalie tunaweza kutetea vipi familia yetu. Wakati wanaongea habari hizo,
跟着跟着就没。
wapuuzi wanakuja, itakuwa imeelekea sehemu gani? Watu wananyanyuka.
哎，三爷，你看，
Oya mheshimiwa, yule yule yule, wale wale. Hatimaye ameonekana mzee.
狮子黑，怎么办？
Akaenda mwenyewe huyo. Sasa tunafanyaje?
都把家伙掏出来。
Akamwambia inabidi tuwafuate kule.
听我说，一会儿逮住少奶奶就跑，功太高。
Sasa wewe bidi hawa watu wazunguke, unasikia?
你们俩，从那走。
Wewe zunguka huko. Wewe zunguka huko. Akatawanya mzee.
难道你要在白家生活一辈子？
Sasa watu wanapita kupiga stori za hapa na pale kujua jinsi gani ya kujiweza kujisalimisha katika msala ambao tayari unazidi kuwatokea. Lakini kumbuka wameshazungukwa tayari. Na kibaraka cha mzee mzima anamuita Reza au unaweza kumuita Baitija.
我
Aza unajua nini?
的人，
Mimi sikukatalii kile ambacho nakiwaza.
不要管我，越好。
Bali tunaweza kutoroka, lakini ninachohitaji kwanza familia zetu tuziweke sehemu safi, tuzihamishe katika eneo hili, alafu na sisi tujue jinsi gani ya kwenda kuishi mbali na hapa.
说起来，噩梦，掏心挖肺的样子。
Hilo ndo wazo langu tu.
杏儿，
Na wasiwasi nao akamwambia Shia, usihofie.
放心，要想抓我，恐怕没那么容易。
Mimi niko tayari kabisa kujua kufanya lile ambalo wewe unalifikiria.
咱们去趟 八路军，
Ndio maana ukaona huko mwanzo tulikotoka kote nilifuata kusikiliza kile ambacho wewe umekiwaza.
管不了那么多了。
Sasa unajua kitu gani?
带上爹娘，咱一起走。
Eje tukamuondoe baba yako sasa hivi, alafu tujue tunafanya kitu gani kingine.
不到咱们。
Hebu twende.
嘿嘿，想去哪儿啊？
Ehe, wakati anaondoka namna hii, jamaa ameanza kwenda kumchukua baba yake na binti na mama yake na binti, anataka kumuondosha katika maeneo haya.
五渊
Hatimaye wazimu wamewazunguka katika maeneo haya. Aila sasa. Anataka kwenda wapi?
翠红
Tamu mkimbie mheshimiwa.
从小
Mna nguvu kweli kuikimbia serikali yetu?
可是呢，就这么倒霉。
Sasa anajua nini? Bidi tumkamate binti tumpeleke kule kule alikotoka.
兄弟我呀，
Tulijua kama atakuja katika maeneo haya.
家远远的。
Sasa kinachopaswa ni kimoja tu.
九岁红现在新少奶奶。
Oya.
俗话说得好啊，吃人家嘴短，拿人手软。
Jamaa anaongea anataka kumkamata mzee mzima.
我们只是奉命办事，你要是想报仇啊，
Huyu ni mke wa mtu kwa sasa.
少爷白
Pasi kukaa naye vichakani huku bwana.
来人，少奶奶带走。
Oya. Hebu mkamateni wewe. Kamata sasa. Ama yangu wewe. Sina msaada nao. Kibo. Halo. Miswaki. Ah, jamaa kaona Mungu wangu yeye kufa kujitakia. Kamkamata binti. Hata mitono anapigwa namna hii. Ah bwana.
别乱来，要再动我就打死他！我说，
Akamwambia wewe, leta masiara na muue binti.
我了，你快
Akamwambia usijali. Acha mimi siwezi kuacha kwenda hata siku moja.
没一根汗毛。
Akazimishwa namna hii. Aise ndo salama yao mama yangu wangelivunjika mpaka kucha hawa. Shinkaka.
少奶奶，别动，走，
Aise Yongsan anapigiza chini, binti anachukuliwa namna hii na kupelekwa katika maeneo husika ambako tayari ameshakimbia mzee. Jamaa alilaza huko koma polini.
写的啥呀？
Haya, mtaani tatizo limekuwa kubwa, kila muuaji amekuwa ni mahiri kinyama nyama. Matangazo kila sehemu, kila idara mzee, ya kumtangazia huyo mtu ambaye anaweza kuja kumpata, kujua jinsi gani ya kuja kulipwa mapesa makubwa katika maeneo haya. Kaisi.
块大洋，真不少啊！
Asa wachalia hapa wazee wazima ambao wanamuita Songla sambamba na Shimei, wao pia wapo katika hizo mission. Wanashangaa tu hivi.
昨晚，那妖跑路遭到了大花脸的袭击。
Hata jamaa zidi kuleta taarifa huko.
是。
Taarifa zinavyozidi kuwa mbaya mzee. Mambo yanavyozidi kuburugika. Jamaa anafoka kinyama nyama.
不愁，我们关县的黄金就。
Hatimaye kila siku tunashindwa kumkamata.
太君，这个大花，我可以确定是。
Mheshimiwa, inabidi tutumie dili.
别长，说，
Dili gani sasa? Wewe unataka kutumia dili gani?
就是不久前在县
Kama kuna mtu mmoja ambaye semekana anakuwa na wakaribu sana na Wachina.
个同叫赵六，日子黑，
Huyu tukimkamata atatupa baadhi ya visiri moja baada ya nyingine.
东方
Oh, nataka kuanzia mtu gani labda?
狮子黑，
Yupi huyo labda anaweza kuja kutupa mawazo?
就是这个狮子黑照料，他
Sasa jamaa anampa jaribu kumpa ushauri.
大花脸，又会武功，
Akamwambia tukimkamata mchina mwenzao, ni yule mtu ambaye tulimuulia baba yake.
又是被皇军杀死，为了救出他的戏班，大
Yule tutamkamata na kumtesa na kujua jinsi gani ya kuweza kupata baadhi ya siri ambazo zinaendelea kuhimili.
10过年，他是为了，说不定他现在已经对，白桑，哎，情报，
Mtu ambaye anamzungumzia akaeleza, unatumia akili kabisa kuongea hicho ambacho unakiwaza.
就带着人去。
Basi kama ni hivyo itakuwa ni kazi moja mzuri sana.
太君，
Mheshimiwa, usio na wasiwasi kabisa, nina akili kinyama. Akili kama chungwi mimi. Akaambia safi. Basi sawa. Haya sasa nani anataka kukamatwa mzee? Lakini nyakati za usiku kama kawaida, watu wanatembea spidi namna hii mzee. Allah. Baada mmoja leo tunawakuta wanne. Sijui kwa nini wako wanne. Mimi sifahamu mengi sana, lakini kwambie tusonge mbele. Mission za nani na ilikuwaje hizi mission mpaka wakawa wanne namna hii? Hatimaye makaburi kama yote ndani, makaburi yako ndani, vibao vya makaburi kama vyote mzee. Watu wanaomba, wanaomba. Mbona shuba je sasa huyo au nani? Unakataa ama utaki? Haya, jamaa na viatu. Ana viatu vya mbao miaka kama 7 hivi unavaa tu mzee. Hakuna kuharibika hivyo. Hakuna kuisha sorry, viatu vya mbao. Mungu wangu we. Lakini leo mtu huyu ambaye anasemekana anafanya kazi ya kuua, ambaye tunamjua kama ni Yosan, anamnyemelea mtu huyu. Anatoboa namna hii. Kitambaa iko anachungulia ndani. Jamaa yupo kwenye mission mzito kabisa, anapiga diko ama msosi. Leo anaingiliwa. Aha. Ni 14 chini Smart Bomber Tears of Warriors.
死期到。
Kaambia unafanya kitu gani? Mheshimiwa, karibu kula eti. Karibu kula.
好啊，爷爷。
Yo jisikia hule eti. Mimi sijaja kula nje kuja kukuua.
你不是
Majeshi kama yote nje mzee yamezunguka. Kwa nini sasa?
别杀我！
Mbuka wauaje sasa wanaonekana ni wanne, lakini sasa jamaa kapigwa buti. Ni wema ama vipi? Ni wauaji kweli ama ni game? Bado tujatambua, lakini mzee mzima ambaye wanamuita Reza ameshawaza kitu afanye. Ni kitu cha aina gani? Twende sambamba hapa sasa. Jamaa ametoka nje hivi hivi.
没想到吧？
Akaambia kumbe ni wewe. Haya basi. Kamateni huyo mpuuzi. Kabla hajamkamata mzee baba Kombora inakuja katika maeneo haya. Inashuka namna hii. Inashuka jamaa kadansi. Piga kitu. Ala, zikakutana ngumi na mabuti hapo. Alo, kila mtu pembeni, vitu vya kutosha, vyuma vinashuka. Haya sasa, inaonekana na hao watu wanafanya hii kazi vyema kabisa. Kuimarisha, kuendeleza ile kazi inasemekana ya mauaji ya kimya kimya, watu wanafanya usiku namna hii. Mabuti! Ha! Anateremshwa namna hii. Haya sasa. Kafly namna hii. Kibo. Bwana akachomoka na hizo zana. Watu kule imenana kama 200 hivi. Twende tena. Anawachinja. Hatujamtambua nani maana wako wengi kinyama. Nasemekana kwa sasa na wao wamejiingiza katika hii kazi. Ni nani? Kwa nini anaua Wajapani? Na kama ni Wajapani wamepanga ishi, kwa nini wanauana wenyewe kwa wenyewe mzee? Watu kamata! Kamata! Rusha kisu namna hii. Ala. Haya, rusha kamba, kamata kamba. Watu wanatembea mazima. Wanaachia mabomu. Haya sio Wajapani kazi wanayo mwaka huu. Mtu anafurahi namna hii juu kwa juu. Bwana. Bana pili vitu vinavuma. Wanashambulia hewa, maskini ya Mungu. Hawaamini macho yao. Mzee mzima amefika hapa, mmemkamata.
让他给跑了。
Kwa nini mmeshindwa kumkamata hivi? Pumbavu kabisa huyu.
又白马。
Sikwambii mengi sana, nikwambie kwamba hii ni episode safi kabisa ya 14. Hapa ndipo inapoishia, lakini 15 inakuja. Tusonge mbele. Hawa kina nani ambao wanasemekana na wao wameshaingia kwenye hii kazi ambayo mzee mzima wanamuita Yongsan ndo anaishughulikia vyema. Kibo. Mimi sina mengi sana, nikwambie karibu sasa kwenye 15. Tuje kusonga mbele. Mambo yanazidi kuwa ni mazito. Mambo yanazidi kuwa ni bamba zaidi. Hello.
最清楚。
Kuna Love Voice mitamboni kama dawa kama kawa. Tunazidi kuja kupiga bao namna hii. Ehe. Mambo yanazidi kuwa ni shigidi, ni shida.
Mambo ni fire. Haya, twende sambamba. 15 hii hapa inakuja. Tusonge mbele. Chao.